Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ana AKA ya mnyama. Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na
Tumelitoa jina la Nungunungu. Kuanzia leo Mkude anaitwa Homeboy. Mtoto wa nyumbani, Homeboy Mkude. Ukimuona ambie Homeboy vipi? Atakujibu safi. Hakuna mambo ya Nungunungu.
amelikubali.
Ndio anaanza rasmi leo tumempa hapa. Hakuna kubishana. Sisi tunajadiliana naye tena.
Na namba mmembadilishia kwa sababu kwenye usajili pale mlimpiga 20 fulani.
Alipigwa 20, amekuja Zawadi Mauya. Unajua namba ina hatua mbili za kufanya. Hatua namba moja ni wachezaji kucommunicate wenyewe. Bwana, mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda na jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema Homeboy tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Homeboy, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Kuna namna uligusa kama makuza hiyo.
Watu wamesema huyu mtoto huyu akiongeza userious kidogo huyu Mashujaa anaweza akacheza shirikisho msimu ujao.
Event imefana?
100%. Event yetu imefanikiwa sana. Event ya Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi. Unaposema imefanikiwa, unatazama factor kubwa mbili. Factor namba moja ni quality ya mchezo wenyewe. Mmeenjoy boli, hamjaenjoy boli?
Hakika
Mmeenjoy boli. Maana yake tumeleta timu kweli. Kaizer Chiefs ni moja ya timu kubwa na tumecheza mechi kubwa. Tumefanya rotation, kikosi cha kwanza kimecheza kipindi cha kwanza, kikosi kingine kimekuja kipindi cha pili na watu wameenjoy boli. Competition imekuwepo. Haikuwa tu tamasha ikawa mechi ya mchongo. Imekuwa tamasha na imekuwa mechi kweli na watu wameenjoy, ambao viingilio vyao wamepata burudani kubwa. Namba mbili, tamasha linafana vipi kwa burudani ya mziki ambayo inatolewa. Nichukue fursa hii kuwapongeza wasanii wote wa singeli, wa dansi, wa Bongo Flava ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa kutoa burudani kuhakikisha mashabiki wote walikuwa wanafuatilia tamasha hili hapa Benjamin Mkapa, lakini pia majumbani wamepata kile ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo sisi kama management, tamasha la mwaka huu limeenda kweli kweli.
msimu uliopita nilikuwa nikija hapa nakuta unakula popcorn, unakula hivi, unakula hivi, ulikuwa msemaji ama afisa habari mwenye furaha sana. Leo tunaona kuna wachezaji wapya wametambulishwa hapa akiwemo Maxim pia. Watu wamemsifia kweli kweli. Kama afisa habari, tupe kidogo kile ambacho mlikuwa mkikiona toka mwanzo mpaka mkamsajili, licha ya watu wengi kutofahamu undani wake, leo ndio wameufahamu.
Sisi kwanza tuliwaambia hatujasajili wachezaji wenye majina makubwa, tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Lazima mtofautishe hivi vitu. Hatukwenda sokoni kutafuta majina makubwa, tulikwenda sokoni kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa, na leo mmeona mfano, mmemuona Maxi, mmemuona SKUDU, mmemuona Yao, mmemuona Jonas Mkude. Ni quality ambayo tulikuwa tunatafuta kwenye timu yetu. Lakini haitoshi, mmemuona Gift Fred, mmemuona pale Gift Ugwadu kazi yake. Hii ndio kitu ambacho tuliwaambia sisi hatutaki kushindana na propaganda za mpira wa Tanzania, kwa sababu tunajua mwisho wa hizi propaganda za usajili ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapa kuna msimu mzima wa kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuzibe masikio yetu, tu focus kuangalia nini tunakihitaji kwa msimu ujao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.